Hayo yakijiri, mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Tartar, Pokot Magharibi inalilia haki baada ya mwana wao Aaron Kisang Rengetiang mwenye umri wa miaka 20 kudaiwa kupigwa na kuuawa na jamaa aliyeingia mafichoni baada ya kufanya ukatili huo. Marehemu alikuwa anasubiri kujiunga na chuo kikuu kabla ya kukumbwa na mauti. Naam. Tukiangazia taarifa tofauti na hiyo ni kwamba familia ya afisa wa polisi kutoka kijiji cha Kakoingi, kunradhi mtazamaji, eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, anayedai kusimamishwa kazi kiholela mwaka 2020 anaiomba Wizara ya Usalama ama Waziri wa Usalama Kithure Kindiki na wakuu wa huduma za polisi nchini kumrejesha kazini ama apate haki yake. Afisa huyu ni miongoni mwa maafisa walioshambuliwa na Al-Shabaab na kupelekea kupatwa na matatizo ya kiakili. Hata hivyo, amesalia kukaa nje ya kazi kama adhabu ambayo hajui itakamilika wakati gani.
Kelvin Chombangari alisimamishwa kazi mwaka 2020 akisubiri hatua za kinidhamu kuchukuliwa. Matatizo yake ya kiakili yalianza baada ya mashambulizi ya Al-Shabaab eneo la Melisha, kaunti ya Mandera, ambako alikuwa kazini kwa operesheni wakati huo.
Tukasaidika na raia mwema, gari ya kaunti ikatusaidia, tukafika kambi ya jeshi yenye ilikuwa karibu. Ndio tukasema venye ile story imehappen, wakarudi wakachukua gari na ile maiti, tukakuwa airlifted Mandera. Na hapo hapo ndio nikitoka kwa gari nilikuwa nimepigwa risasi hapa kwa mkono, na wenye tulikuwa nao pia kila mtu alikuwa amepigwa risasi yake.
Afisa huyo aliomba uhamisho kwa vile hakuweza kutumia bunduki yake wakati huo na kuagizwa kutafuta tiba mjini Nairobi.
Sasa familia walikuwa concerned, nimekaa miaka 3 sikuji nyumbani na siwapigii simu, hawajui kwenye niko. Wakapigiwa na msamaria mema, wakaambiwa kijana yenu tunamuonanga huku hata hafanyangi kazi, kazi yake ni kulewa, amekuwa chokora analala huku kwa street. Ndio wakakuja wakanichukua kwenda station, wakaambiwa sasa huyu amekaa miaka yote hatujui kwenye alikuwa, wewe mpelekeni hospitali atibiwe, akitibiwa mumlete.
Kutokana na kudhoofika, alianza kutumia dawa za kulevya kisha kupata msaada kutoka kwa kanisa.
Enda kwa Kenya Polisi kupiga ripoti. Kenya Polisi wakaniambia yeye si mtoto, si mfanyikazi wa Kenya Polisi. Mimi nikashughulika na yeye, nikalipa mbiro ya hospitali yote.
Chomba pia analalamikia kupotea kwa faili ya kesi yake na stakabadhi za kuthibitisha kuwa alilipwa kwa miaka 2. Analaumu maafisa wanaochunguza hali yake kwa kupotea kwa hati hizo. Sasa amemwomba waziri wa usalama Kindiki kuingilia kati. Frida Okachi, NTV.
Safi kabisa.